Leo tunafahamu kuhusiana na swala zima la mtu anawezaje akatunza upendo ambao alianza nao toka akiwa boyfriend na girlfriend mpaka kufikia kwenye ndoa.
Mm.
Na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wazee wetu wa zamani ndio wanaojua kutunza upendo. Sisi hapa ni biashara tu.
Mm.
Mambo ya upendo hamna.
Ndio.
Tufanye biashara, tupigane, tuyaishe na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah.
Labda wewe kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kama mtu ambaye uko kwenye mahusiano muda mrefu, na kiujumla kuna vitu vingi sana tunajifunza. Gladi kuna siku akasema nitamtafuta Mama Mbelwa siku moja niongee naye vizuri, nijue inakuwaje kuwaje.
Mm. Aje anatunga nyimbo sio rahisi.
Yes, na vitu kama hivyo.
Mm.
Hicho kitu pastor unakizungumziaje?
Kwanza nataka nikanushe kwamba wazee wetu wa zamani walikuwa na upendo. Zamani kulikuwa hakuna upendo. Mambo ya upendo yameanza hivi karibuni.
Mm.
Ah.
Zamani walikuwa waishi kwa upendo, zamani ilikuwa wanaishi kwa
Mm.
Ni kweli.
taratibu.
Ah.
Masuala ya upendo, yani hili mambo ya kuhusisha mapenzi au upendo na mahusiano ni vitu ambavyo vimeanza hivi
Mm. Mm. Upeti Mm.
Hivi karibuni.
Mm. Yeah, ndio.
karibuni, sio vitu vya zamani sana.
Mm.
Lakini pili, niweze kuanza kwa kusema kwamba unapozungumzia kwamba kuutunza ule upendo wa wakati umeanza
Mhm. Mm.
Mahusiano.
mahusiano,
Mm.
Mm.
huko ni kushindwa. Hutakiwi kuutunza ule upendo ambao mlikuwa nao kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Oh. Mm. Mm.
Inachotakiwa ni kwamba mkiingia kwenye ndoa muweze kutafuta ule upendo ambao ni halisi.
Mm. Mm.
Mtapoingia kwenye ndoa muweze kujenga upendo. Mara nyingi kwa nini watu wanasema kwamba kipindi ambacho walikuwa hawajaingia kwenye ndoa au kipindi kile cha mahusiano cha uchumba
Mm.
Mm.
walikuwa na upendo mkubwa kuliko kipindi cha ndoa? Ni kwa sababu watu wengi kwanza hawajui upendo ni kitu gani.
Mhm.
Upendo ni kitu cha hisia.
Okay.
Upendo inahusiana sana na hisia za mtu na inatofautiana kati ya mtu na mtu.
Hisia. Mhm.
Hiyo ni namba moja.
Mm. Mm.
Namba mbili, kipindi kile cha uchumba ile ilikuwa sio upendo, ile ni kitu ambacho tunaita naweza kusema kitaalamu ni dopaminergic thrill, yani ni msisimko ambao unatokana na aina fulani ya vichocheo katika mwili.
Mhm. Mm. Okay. Mm. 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 Ndio.
Mara nyingi kwa binadamu na vitu vinaitwa love hormones, yani ni vichocheo ambavyo vinahusiana
Mm. Mm. Mm.
na furaha,
Mm.
Okay.
kujisikia vizuri kutokana na mazingira yalivyo.
Mm. Mm.
Naweza kulinganisha kipindi kile na mtu ambaye ameingia kwenye uwanja wa mpira wa Yanga na Simba.
Mm.
Unapoingia tu ile hata mpira hujaanza, wewe unajisikia namna gani?
Mm.
Unajisikia raha, kuna aina fulani hivi ya msisimko ambao
Right. Mm.
Mm.
unao. Au umeenda sinema,
Mm.
Mm.
ile unapoingia tu
Mm.
Mm.
kuna aina fulani ya msisimko. Sinema haijaanza, lakini unajisikia vizuri sana, yani kuna msisimko
Eh.
Yeah.
ambao ile inasababishwa na vichocheo,
Mm. Yeah.
Mm.
hormones.
Mm.
Okay.
Sasa mara nyingi katika uchumba,
Mm.
Mm.
kwanza nyie mjaanza kuishi, kwa hiyo ule uhalisia wa maisha
Mhm.
Mm.
haupo.
Haupo.
Ndio.
Pili, mnakutana tu kwa kipindi ambacho ni kifupi, hakuna kukanyagana, hakuna kukurakana na hakuna majukumu.
Mm. Mm.
Ndio.
Tatu, kipindi hicho kuna zile ile mitazamo yenu, matarajio yenu yanakuwa yameanza kutimilizwa.
Mhm.
Ulikuwa mwanamke siku nyingi, unaona unazeeka, unaona wanaume hawaji, watu wanakucheka, watu wanakudharau, unakosa nani, ghafla mwanaume huyu hapa.
Yeah. Mm. Mm. Huyo hapa.
Kwa hiyo utakuwa na kiwango fulani cha furaha,
Ghafla.
Unajidoliki.
Yeah.
kiwango fulani cha kuona kwamba excitement, kiasi kwamba hata kuambia huyu jamaa ni uaua, huyu
So excited. Yeah.
Ndio.
jamaa ni bunduki bunduki,
Wewe ujali.
Eh.
huwezi kukubali kwa sababu ule
Mm.
Uelewi.
msisimko ni mkubwa.
Eh.
Eh.
Sasa nianze tu kuelezea kwamba kwa nini watu wanapata shida baada ya kuwa wameingia kwenye ndoa.
Ndio. Yeah.
Mm.
Wanadhani kwamba upendo haupo, wanadhani kwamba upendo umepotea.
Mm.
Mm.
Sio kweli kwamba unapoingia kwenye ndoa
Mm.
Yes.
upendo unapotea.
Potea.
Mm.
Mtu ambaye unampenda huwezi ule upendo ukafanya nini?
Ukapotea.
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 Yeah.
Mm.
Sema kinachotokea sasa ni kwamba tunapozungumzia upendo kuna vitu viwili.
Mhm.
Mm.
Kuna kutoa upendo, yani mimi ninatoa mpendo kwa mke wangu, na kuna kupokea upendo.
Mm. Mm. Upendo, yeah. Mm.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Ninaweza mimi nikampenda mke wangu,
Mm.
Mm.
nikauelezea upendo kwa mke wangu kwa aina fulani,
Mm.
Mhm.
ambapo kwake mke wangu huo sio upendo.
Mm.
Yeye ana jinsi ambavyo anauona anaelezea upendo na kuna jinsi ambavyo anatarajia kuona mambo fulani ili aweze kusema kwamba hapa nafanya nini, napendwa.
Mm. Mm. Okay. Napenda. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi ni kuelewa lugha za upendo.
Okay.
Kuelewa lugha za upendo.
Za upendo.
Mimi nitakuwa nazungumza na wewe lakini hatuelewani, kwa sababu mimi nazungumza Kizungu, wewe unazungumza Kichina.
Mm. Mm. Ndio.
Ni kweli tunazungumza, najaribu kuwasiliana na wewe, lakini hakuna mawasiliano kwa sababu kila ambacho mimi nakuletea kama lugha kwako wewe ukielewi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nika uleta upendo wangu kwako, lakini kwako wewe ukawa ufanye nini?
Mm.
Uelewe. Kwa hiyo kuna lugha za upendo.
Mm. Ndio.
Sasa lugha hizi ziko tano. Kuna kitabu kimeandikwa na Jerry Chapman, anazungumzia lugha tano za upendo.
Ndio. Mm.
Lugha ya kwanza ya upendo ni maneno ya uthibitisho, the words of confirmation.
Mhm.
Maneno ya uthibitisho.
Uthibitisho.
Kuna watu ambao lugha yao ya upendo au mapenzi ni maneno ya uthibitisho.
Uthibitisho.
Inakuwaje? Cha kwanza, anatakiwa kusikia kutoka kwako mara kwa mara kwamba nakupenda, nakupenda mke wangu, nakupenda mume wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo maneno yawe ni mara kwa mara.
Mm.
Namba mbili, uwe unamsifia kwamba mke wangu umependeza, mke wangu ni mzuri.
Mm.
Namba tatu, akiwa chini, uwe na uwezo wa kumfariji, uwe na uwezo wa kumtia moyo, uwe na uwezo wa kuwasiliana kwa njia ambayo anaona mume wangu kumbe ananipenda sana. Ninapokuwa chini ananitia moyo, ninapokuwa na huzuni anajaribu kuangalia maneno mazuri ya kuweza kunichangamsha.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa mwanamke huyo anaona mume wangu ananipenda kwa sababu lugha yake ni maneno ya uthibitisho.
Mhm. Yeah.
Sasa mwanaume anapokosa hayo maneno, umekaa na mwanaume miezi 6 hajawahi kuambia nakupenda.
Mm.
Umekaa na mwanaume unapokuwa na matatizo na kushangaa, mume wangu, mke wangu tena ni nini?
Vipi?
Kwa nini wewe uko chini mimi nakushangaa?
Mm.
Sasa tafsiri ya mwanamke ni kwamba huyu mume wangu hana upendo, wakati kwa huyu mwanaume wala haina,
Eh, yeah.
Haina maana.
Eh.
sio kwamba hampendi, ila ni kwamba yeye kwa kuwa yuko naye na anatimizia haja zake, anaona anampenda.
Eh. Eh, anaona anampenda. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza, ni maneno ya uthibitisho.
Mm. Ya uthibitisho.
Kwa hiyo kuna watu ambao lugha yao ya mapenzi ni maneno.
Mm. Eh, okay.
Aina ya pili ya watu au aina ya pili ya lugha ya upendo ni kukaa pamoja, yani kutumia, wazungu wanasema spending time together, yani kuwa na muda wenu wenyewe pamoja.
Mhm. Mm.
Kuna watu ambao yeye anaona kama unampenda pale ambapo utakapomchukua ukampeleka mahali mbali na television, mbali na simu, mbali na jamii, mbali na vitu vingine vyovyote, mkawa ni nyinyi tu wenyewe wawili.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unakuwa kipindi hicho unakuwa na umakini wa 100% na yeye, unakuwa ni wewe, uwepo wako na yeye. Namba mbili, kipindi hicho unaweza ukawa na umakini wa kumsikiliza chochote kile ambacho yeye anafanya nini, anakizungumza.
Anasema. Mm.
Namba tatu, kipindi hicho mnaweza kuwa mnafanya mambo pamoja, zile recreational activities. Yani kwa mfano mnacheza pamoja, mko pamoja kwenye maji, mko pamoja kwenye.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu ambaye akiona kwamba yani mnaangaliana macho kwa macho.
Mm.
So kwa mantiki hiyo, kwa kuwa umetoa ule muda, ukaweka TV pembeni, ukaweka kazi pembeni, ukaweka kanisa pembeni, ukaweka watoto pembeni, ukaweka ni muda wote ambao umekuwa naye yeye,
Mm.
Yes.
anaona huyu ananipenda, kwa sababu lugha yake yeye ni pale ambapo mnaweza mkakaa pamoja, mkaongea pamoja, mkacheza pamoja.
Anampenda. Pamoja.
Kwa hiyo ule muda ambao umeutoa kwake yeye ni upendo. Sasa ukioa au ukiolewa na mtu ambaye mara nyingi anarudi kutoka kazini, mke wangu bali nakupenda, ameenda kulala, ameamka asubuhi ameenda kazini, kesho mmemletea zawadi, mmemletea nani. Kwa kweli lugha yake ni kukaa pamoja. Hata ukimwambia nakupenda, hata ukimfariji, Anaona huyu hamna kitu kwa sababu hana muda na mimi, hana muda
Mm.
Na mimi,
Na yeye.
na mimi.
yeah.
Mhm.
Lugha ya tatu ya upendo
Mhm.
Mm.
ni msaada katika kazi, yaani ni act of service.
Mm.
Kuna watu anaona mume wangu ananipenda pale mume wake anapoweza kuingia jikoni na yeye
Mm.
Mm.
akapika naye, pale ambapo atapokuwa amelazwa humwagizii chakula, ni wewe umeenda kukipika kile chakula umekileta.
Mhm. Yes. Mm. Mhm.
Pale ambapo atapokuwa na majukumu mengi, unashiriki katika kumsaidia kuyaondoa yale majukumu. Kwa
Yes.
Ndio.
hiyo kuna mtu ambaye ule usaidizi wa karibu wa majukumu aliyo nayo, yeye kwake ndio anaona mume wangu au mke wangu ananipenda.
Mm. Ananipenda. Mm.
Mume ana majukumu ya kazi, karudi nyumbani, mume wangu ulikuwa na kazi gani?
Mm.
Oh, leta nikusaidie.
Mm.
Mm.
Anaona do, basi mke wangu kweli ananijali.
Mm.
Kweli mke wangu ana Kwa hiyo tafsiri ya tatu ya upendo ni kwamba kuna baadhi ya watu wenyewe lugha zao ni the act of service, kumhudumia kwa njia moja au ingine.
Najipenda. Mm. Mm. Okay.
Lugha ya nne ya upendo kwa wengine ni zawadi.
Mm. Mm.
Zawadi, yaani yeye kumpa zawadi mara kwa mara.
Uh-huh.
Zawadi ni inawakilisha, ni ishara ya yani ni ishara inayowakilisha upendo.
Mhm.
Mm.
Ni ishara inayowakilisha, it is a symbol of love. Ni ishara ya upendo. Ni kweli unanipenda, lakini
Upendo.
Mm.
Mm.
kithibitisho kiko wapi? Kithibitisho ni kule umenipa
Ni zawadi.
Mm.
zawadi. Haina maana ya gharama ya ile zawadi.
Mm.
Ingawa gharama na yenyewe ni muhimu,
Mm.
Mm.
lakini ina maana tu kwamba huyu mtu kwanza alikaa akaniwaza, akawaza zawadi fulani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna kipindi huyu mtu alipokuwa mwenyewe, mimi nilikuwa niko kwenye mawazo yake.
Mm.
Yes.
Ndio, yes.
Pili, akachukua muda wake kwenda kutafuta kitu ambacho hicho kitu kinawakilisha
Mm. Yes.
uhitaji ulionao, kinawakilisha alama fulani ya nini?
Mm.
Ya upendo.
Upendo.
Kwa hiyo hizi hatua ambazo unazichukua kwenda kuipata ile zawadi na kuileta, kuanzia kwenye kuwaza, kuanzia kwenye aina ya zawadi, kuamua kwenye gharama ambazo unazitoa na ile kuileta kwa huyu mtu.
Mm. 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 Mm.
Hizi process zote, hatua zote kwa huyu mtu ni tafsiri kwamba huyu mtu
Ananipenda.
ananipenda. Kwa hiyo kuna watu ambao usipowapa zawadi, umempa zawadi ya gari, umempa zawadi ya
Mm.
Peleka.
nyumba, umempa zawadi ya nguo,
Mm.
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 kwake yeye ni umempa hela,
Mempa hela. Mm.
Mm.
ni nani? Kwake yeye ni nini? Ni upendo.
Ni zawadi kubwa sana.
Haya basi.
Na mwisho, upendo, lugha ya upendo ni touch, mguso.
Okay. Mm. Mm. Touch. Mm. Joshua, sikiliza.
Touch, mguso. Kuna watu lugha zao za upendo ni mguso, yani
Mm.
Okay.
kuhakikisha kwamba kweli huyu ananipenda, kunibusu.
Mm.
Mm.
Unapoacha kumbusu ni kwamba hamna kitu.
Mm. Hamna kitu.
Kukumbatia,
Mm.
Mm.
unapoacha kukumbatia, unaona huyu mume wangu amekuja siku tatu hajanikumbatia, kulikoni?
Amerudi nyuma. Mm. Kuna namna.
Siku tatu hajanibusu, kulikoni?
Kuna jambo ndio.
Kumshika mkono wakati mnatembea pamoja, au kiuno au bega.
Ndio. Mm. Ehe. Ndio.
Kuna mtu ukishamshika tu hivi pap, na pumzi yake inakuwa inashuka, inaenda kwenye majira yale ambayo
Mm. Imeshuka.
Mbona kama umewahi
sasa yani iko sawa, yani haiko juu, haiko, imetulia.
Wala iko chini. Yes. Mhm.
Na hii ni pamoja na mambo yale sasa katika ukuta nani
Mm.
hapo hapo tumeshaelewa. Kwenye Junior
Yeah.
yasipokuwepo
ameelewa.
Ehe.
upendo
Umepoa.
Umekwisha.
umekwisha.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo cha kuelewa, mume lugha yake ya upendo
Mhm.
Mm.
inaweza kuwa labda ni kutoa zawadi.
Mm.
Kwa hiyo anauelezea upendo wake kwa mume, kwa mke wake, kila siku anapokuja amekuja na zawadi, mara leo kampa gauni, kesho kampa.
Zawadi. Mm.
Wakati lugha ya upendo ya mke sio zawadi, lugha ya upendo ya mke ni maneno.
Mm. Mm. Kusaidiwa kazi. Ah, okay, maneno.
Maneno.
Mm.
Kwa hiyo Huyu mwanamke anaanza kulalamika kwamba mume wangu hanipendi kutokana na kwamba ingawa mume anatoa zawadi ambayo ndio lugha ya mume ya kutoa, kuelezea upendo wake, huyu yeye anaona kwamba mume wangu hanipendi kwa sababu hajaniambia ananipenda, ninapokuwa na matatizo hanisikilizi, hanifariji, haniambii wewe ni mzuri, haniambii umependeza, maneno matamu yale siyaoni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo zawadi zake zilikuwa hazina maana, ila zawadi zake zingeambatana na maneno mazuri, mume wangu ingekuwa na nini?
Mm. Mm. Yeah.